Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amesema Tanzania ni nchi ya tano ambayo inafanya mikutano mingi ya kimataifa ambayo ina mchango mkubwa katika diplomasia ya uchumi wa nchi kwa 90% inayokwenda kwenye sekta mbalimbali. Ameyasema hayo jijini Arusha wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kutembelea miradi mbalimbali inayosimamiwa na Taasisi ya Mikutano ya Kimataifa ya AICC, ambayo ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa.
Ni sekta nyeti sana sana katika uchumi wa sasa. Kwa wale wanaweza kwenda sasa hivi taarifa ziko kwenye mitandao tu. Nendeni mkapitie kwenye mitandao muangalie mchango wa uchumi wa kimikutano kidunia, kitanzania na hata kiAfrika. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya tano ambayo inafanya mikutano mingi ya kimataifa na mchango wake katika uchumi, nimesema ni mchango mkubwa katika uchumi. Pato wanalolipata ni asilimia kidogo sana inakwenda kwao. Ni asilimia kama 10 tu itabaki kituoni. Lakini asilimia 90 inakwenda kwenye sekta mbalimbali. Kukiwa na mikutano ile wenyewe watafanya mikutano, ikiwa mikutano mizuri, facilities ni nzuri, huduma ni nzuri, washiriki watakuwa wengi. Washiriki wakija pale, kuna wafanyabiashara wa kawaida watafanya biashara zao. Kuna wafanyabiashara wa chakula watafanya, wa mahoteli watafanya. Wengine watataka kwenda kwenye utalii, utalii utapata na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni sekta ambayo tumekubaliana kwa umuhimu wake. Kama wizara tutahakikisha kwamba tunakuwa nao pamoja kuhakikisha yale yanayotakiwa kufanywa na wizara tunawasaidia, lakini na wenyewe wanajipanga ipasavyo kutumia fursa hii adhimu ambayo tunayo kwa sasa. Unapoongelea diplomasia ya uchumi unamuongelea Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mwanadiplomasia namba moja na yeye ndio anasimamia diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo sisi ni waratibu, na nachotaka ukisema sasa hivi nimekisema sana kwamba diplomasia ya uchumi inapokuja kwenye utekelezaji, kila sekta ni mtekelezaji. Kwa sababu ukiongelea diplomasia ya uchumi kama sasa hivi tuko hapa kwenye hiki kituo, wenyewe wanaangalia uchumi wa mikutano, lakini wanachangia katika diplomasia ya mikutano. Kwa wenyewe na wenyewe wana mikakati yao ya kuhakikisha kwamba wanachangia katika diplomasia ya uchumi. Ukienda kwenye biashara kuna diplomasia ya uchumi, ukienda kwenye uwekezaji kuna diplomasia ya uchumi, ukienda kwenye utalii kuna diplomasia ya uchumi, ukienda kwenye nishati, ukienda kwenye sekta yote. Kwa sababu sisi tunapokwenda kule nje kama Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tuna promote fursa zote zilizopo, na hiyo ndo dhana ya diplomasia ya uchumi, kwamba sisi kama wanadiplomasia, kama sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunapo mchango wetu katika kukuza uchumi ni nini? Ndio hii diplomasia ya uchumi. Tunapoenda kuongea na wenzetu katika mikutano mbalimbali, tunapoenda kushiriki katika mikutano ya kikanda, ya kijumuiya, ya kimataifa, mikutano ya uwili, lazima tunahakikisha kwamba tunapeleka sasa yale maeneo ya kiuchumi, fursa za kiuchumi ambazo tunazo kama nchi yetu. Kwa hiyo huo ndio mchango wetu.
Aidha, Dr. Stergomena amesema wanatarajia kujenga kituo kikubwa cha kimataifa cha kisasa cha mikutano jijini Arusha.
Nimeweza kutembelea maeneo mbalimbali ambayo ni sehemu ya taasisi hii na kujionea kazi kubwa inayofanywa na taasisi hii. Nimetembelea hapa mahali penyewe tulipo kwenye kituo, nimetembelea kwenye hospitali. Mnafahamu kwamba kuna hospitali ambayo inaendeshwa na kituo hiki, iko chini ya kituo hiki, lakini pia nimetembelea sehemu ya maeneo ambayo ni ya kupangisha nyumba na maofisi, lakini kikubwa zaidi ni sehemu ambayo tunatarajia kujenga kituo kingine kikubwa sana na cha kisasa cha kimataifa ambacho Mungu akijalia inshallah hapo tutakapoanza kitaitwa Mount Kilimanjaro Convention Center.
Wito umetolewa kwa Watanzania kuchangamkia fursa zikiwemo sekta binafsi, wajasiriamali wadogo wadogo, kwani diplomasia ya uchumi inafungua fursa nyingi.
Wito wangu kwa Watanzania kwamba hii ni fursa kubwa. Kwanza ukiangalia diplomasia ya uchumi inafungua fursa nyingi sana. Na hizi fursa zipo, sisi serikali kazi yetu ni kutafuta fursa, lakini inapokuja kwenye matumizi ya fursa, sekta binafsi anatakiwa achangamke. Na sekta binafsi ni ngazi mbalimbali. Kuna mashirika, taasisi kubwa, taasisi ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo hizo fursa Zinapojitokeza wazitumie.
Tumepokea maelekezo na bodi imeridhia kwamba tufanye upembuzi yakinifu wa aseti zote za AICC hapa Arusha ili kuweza kuweka mpango mkakati wa matumizi bora ya aseti hizo, lengo ikiwa ni kuhakikisha ya kwamba tuna focus kwenye uchumi wa mikutano na hasa katika diplomasia yenyewe. Kwa hapo ndio tulipofikia. Wiki mbili zinazokuja tutatangaza kutafuta mzabuni wa kuiandaa hii master plan. Kwa mtaisikia hiyo master plan itajibu Kaloleni na aseti zote za AICC.
Umahiri wa Tanzania katika diplomasia ya kuleta amani hasa maeneo ya maziwa makuu, lakini na Afrika kwa ujumla. Sasa upekee wa kile chumba ni kwamba katika dunia mahakama za mauaji ya kimbari ni tatu tu duniani. Mahakama ya kwanza ni kumbukumbu ya kwanza ya historia ya mauaji ni ile ya Holocaust ya Waisraeli ambayo iko Auschwitz, Ujerumani. Ya pili ni ya Bosnia Herzegovina, ya tatu ni hii hapa Tanzania. Kwa upekee huo wa kile chumba tumeamua kama Tanzania kukihifadhi ili kuonyesha umahiri wa historia yetu na ushindi wa siasa yetu wa mambo ya nje katika kuleta upatanishi Afrika na maeneo ya maziwa makuu ambapo tulihusika kwa kiasi kikubwa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.